Hapa tangazo la nafasi za kazi ya walimu, ajira imetangazwa tarehe 20 Julai 2024 ikisomeka: Ofisi ya Rais, Sekretari ya Ajira katika Utumishi wa Umma, tangazo nafasi za kazi, kumbukumbu namba JA 9 mkwaju 259 mkwaju 01 mkwaju B mkwaju 14, ikisema Katibu wa Sekretari ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya sekretari za mkoa na mamlaka inakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Tanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 11,015 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Nafasi ya kwanza ni mwalimu daraja la 3A, ni nafasi 2851. Na pia kuna mwalimu daraja la 3A manake elimu maalum nafasi 13 pia. Mwalimu daraja la 3B shule za msingi nafasi 400. Hii ni shule za msingi manake daraja la 3B mwalimu wa shule za msingi nafasi 464. Okay, pia ukiendelea kuna nafasi mwalimu daraja la 3B elimu ya awali nafasi 15. Inayofuata ni mwalimu daraja la 3B elimu maalum nafasi 7 za kujazwa. Majukumu yameonyeshwa hapo, sifa za mwombaji na ngazi ya mshahara imeonyeshwa pia. Mwalimu daraja la 3B kwa chemistry nafasi 488, mikoa imeonyeshwa hapo, majukumu yameonyeshwa na sifa za mwombaji imeonyeshwa na ngazi ya mshahara pia iko hapo, utasoma kwa tangazo hili. Mwalimu daraja la 3B kwa physics au fizikia nafasi 740. Mwalimu daraja la 3B kwa mathematics nafasi 663. Mwalimu daraja la 3B kwa biolojia au biology nafasi 505, mikoa imeonyeshwa hapo, majukumu yameonyeshwa. Kuna mwalimu daraja la 3B kwa geography au jiografia nafasi 175, mikoa imeonyeshwa pale. Nafasi daraja la 3B kwa Kiingereza au English nafasi 390 kama ilivyo kwa masomo mengine, na yenyewe imefuata hatua hizo hizo. Then kuna mwalimu daraja la 3B kwa Kiingereza, fasihi ya Kiingereza maana yake literature in English nafasi 65. Alafu kuna mwalimu daraja la 3B Kiswahili nafasi 142. Alafu kuna mwalimu daraja la 3B History au historia nafasi 152. Kuna mwalimu daraja la 3B uraia au civics nafasi 59. Alafu kuna mwalimu daraja la 3B TEHAMA au Information and Communication Technology nafasi 59, mikoa imeonyeshwa hapo kulingana na uhitaji. Kuna mwalimu nafasi daraja la 3B somo la biashara bookkeeping nafasi 24. Alafu kuna mwalimu daraja la 3B tena somo la biashara commerce nafasi 23. Ukiendelea kusoma tangazo hili kuna mwalimu daraja la 3B kilimo agriculture nafasi 29, mikoa imeonyeshwa hapo. Alafu na mwalimu daraja la 3B Kifaransa French nafasi 2, mkoa Iringa 1 na Ruvuma 1. Alafu kuna mwalimu daraja la 3B somo la lishe Food and Human Nutrition nafasi 2, Iringa 1, Mara 1. Alafu kuna mwalimu daraja la 3B somo la ushonaji au textile nafasi 2 ambao anahitajika mkoa wa Tanga au wawili. Kuna mwalimu daraja la 3C chemistry nafasi 544, mikoa imeonyeshwa pia hapo. Alafu na mwalimu daraja la 3C physics nafasi 633, mikoa imeonyeshwa hapo. Alafu na mwalimu daraja la 3C hisabati au mathematics nafasi 662. Kuna mwalimu daraja la 3C biology au biolojia nafasi 515. Alafu na mwalimu daraja la 3C geography au jiografia nafasi 310. Alafu na mwalimu daraja la 3C history au historia nafasi 211. Kuna mwalimu nafasi daraja la 3C kwa Kiingereza au English nafasi 412. Mikoa imeonyeshwa, majukumu yameonyeshwa, sifa za mwombaji na ngazi ya mshahara. Kuna mwalimu daraja la 3C Kiswahili nafasi 184. Baada ya hapo kuna mwalimu daraja la 3C uraia au civics nafasi 46. Kuna mwalimu daraja la 3C TEHAMA Information and Communication Technology nafasi 33. Alafu kuna mwalimu daraja la 3C kilimo au agriculture nafasi 21, mikoa imeonyeshwa hapa kwenye tangazo. Mwalimu daraja la tatu C Kifaransa au French nafasi 3 ambayo inahitajika mkoa wa Kigoma. Kuna mwalimu daraja la tatu C somo la biashara commerce nafasi 22, mikoa imeonyeshwa hapa. Alafu mwalimu daraja la tatu C somo la biashara bookkeeping nafasi 19. Alafu kuna mwalimu daraja la tatu C uchumi au economics nafasi 16. Kuna mwalimu daraja la tatu C fasihi ya Kiingereza manake English literature nafasi 64, mikoa imeonyeshwa hapo. Mwalimu daraja la tatu C shule za msingi nafasi 37, mikoa imeonyeshwa. Alafu kuna mwalimu daraja la tatu C elimu maalum watatu mkoa wa Pwani. Alafu kuna fundi sanifu maabara ya shule daraja la pili School Laboratory Technician grade 2 nafasi 380 na mikoa imeonyeshwa. Alafu jumla kwa waombaji wote. Hasa masharti makuu ni hiyo kwamba waombaji wa raia wa Tanzania, lakini pia kwenye mfumo wa kuomba ajira. Okay. Usisahau kusubscribe channel yetu kupata update mbalimbali, na hapa mwisho nitakuwekea link ya kupata tangazo hili la ajira. Karibu like,